Ah, kojota. Ona kama naona mauzo fulani. Zama kufagia nimepewa mie. Cha ajabu tena mtu anafagia na michoni nimeingia sijaingia na mtu. Damu. Jamani. Ha? Du. Huku damu. Mwanzo kulikuwa kunafagiliwa. Mara ushapigwa deki. Batali kundese. Ondoka chumvi wewe.
Asante. Asante. Asante.
Mbona hakuna hata sehemu iliyochunika? Alafu mkojo ungekuwa unaniuma pale wakati najisaidia ningesema nina UTI au ugonjwa. Sasa pale ulikuwa uniumi najisikia raha burudani. Lakini haikuta damu inamwagika. Mambo yamekuwaje? Au jinsia imebadilika mie? Lakini haya, kama jinsia imebadilika, mbona iko vile vile? Hapana bwana, haijabadilika jinsia. Haya. Kwa nini mtu mwingine pale kwa anafagia sijui nasikia pacha pacha naangalia kuna mtu mara kumepigwa deki. Hapa kunatakiwa ukae kwa umakini hapa. Alafu kodi ishalipa. Mbona hii nyumba imepoa kiasi hichi? Hata mpangaji mmoja simuoni.
Wewe si umehitaji kupanga nyumba yenye utulivu, isiyokuwa na kelele, hapa kama peponi. Welcome. Karibu.
Asante. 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 Asante.
Mzee Malipula. Ulisema una chumba chako unahitaji mpangaji. Aha, anayependa amani, anayependa utulivu. Ni huyu hapa. Anapenda utulivu, anapenda amani. Hapendi makelele makelele mpangaji wako.
Nimekuelewa Kosovo. Muoneshe chumba cha uani.
Cha uani eh? Welcome.
Sijazoea chumba cha uani mimi. Shikamoo.
Asante.
Asante. Asante. Asante. Asante.
Kule kwa hiyo Yako pawezi ishia.
Aje! Wewe bwana. Ngoja kwa chumba ndio hiki au?
Ndio, si nimekwambia kule pale 60 kile pale 70, kule upaweze lako ndio inatosha hiki kaka.
Kaka. Kama mlango wewe unafunguliwa kama hivyo. Hapana. Wewe umepiga teka hapo, angalia mbao imevunjika kwa chini hapo. Mnapangaje chumba hiko sasa?
Hizi nguvu za umma tutatengeneza. Kwani inakuwa ni shilingi ngapi hapa? Kwani si kibao tu hiki hapa karibu bwana mteja wangu na rafiki yangu.
Ah, sawa, sasa sikiliza. Mimi nimekubali kwenda ukiangalia iko chumba. Nikikipenda, nikilipa pesa tu, arekebishe mlango. Siwezi kukaa hivyo. Mimi naweza kaingia nyoka hapo. Mimi muoga usiende hivyo. Unaelewa eh?
Huo usmati wako alafu mpangaji wangu baada ya njoo bwana wewe.
Mimi niangalie.
Hiyo usmati wako sasa. Chumba kivuji, chumba safi kabisa hiki.
Ah, sasa nisikilize. Nimekipenda chumba hiki kizuri, lakini kiukweli kabisa kinanuka harufu ya mavi ya panya humo ndani.
Sasa usafi hii si miaka mingi, yani kama nilivyokuambia yeye ilikuwa shule. Hasa alivyokatakata huku kupata wateja sio kama sehemu nyingine wateja wanapatikana kwa haba.
Ah, sasa mimi ndo napenda mazingira kama haya. Sasa twende tukamlipe.
Wewe mwalimu eh?
Mimi ni mwalimu wa nasari.
Okay.
Na hata mazingira nilivyoona nikaona haya mazingira ya nasari haya. Shule iliyofungwa muda mrefu. Sasa twende tukamlipe pesa, alafu nikachukua kigodoro changu. Sababu ndio kwa nimeingia field, unaelewa? Nataka nikachukue kigodoro changu, nikikileta hapa na kitandika hapa, mtu mwingine anakuwa hajui. Ndio maana nataka sehemu ya ukimya. Hata wanafunzi wakisema tunakuja kuangalia mwalimu, ambia wewe tokeni, ondokeni. Wanakuwa hawajui ninapokaa. Unaelewa?
Kwa ndio maana unapenda kimya kimya.
Kimya kimya eh.
Hata kwama utaki toyo utaki nini.
Ai, mimi sitaki guta wala toi wala pikipiki. Nakuja mwenyewe kimya kimya.
Na ukikaa vizuri ukinielezesha na kutafutia hata chumba kimoja unaweka darasa unafundisha mimi kwa nini?
Ah, sawa sawa.
Ila mimi hela yangu bwana nataka kamili ya mwezi mmoja.
Mimi nimekwambia jamani, tumezungumza tangu muda ule, nimekwambia mimi na nusu mwezi. Kama hapa kodi 50,000, mimi na 25,000, mimi na 25,000 nyingine atakayebaki hiyo nianzie maisha.
Wewe utapata darasa wewe.
Bana ndugu yangu nisaidie, walemavu wanaelewaga haraka. Haya, hebu ngoja tuone. Maana ikawa shida. Ngoja tuone. Tabishana nao hivyo hivyo, kodi nishalipa mie. Siwezi kulala peke yangu humu ndani. Kuna haja ya kumwita mpenzi wangu, kigodoro changu mwenyewe. Nikimwita mpenzi wangu tunalala humu aka. Haya, tunakuwa tunakaribisha chumba.
Salio lako halitoshi.
Mbona tena salio halipo jamani? Ngoja nikanunue salio. Ndio, hawajafunga saizi huko. Nikanunue salio kwanza. Lazima nilale naye peke yangu, silali. Nyumba imekuwa kubwa hii. Inanitisha hata mimi mwenyewe. Lakini kushakuwa usiku mwingi ujue naogopa. Nyumba limepoa hili. Lakini mimi mtoto wa kiume bwana. Sasa hizi mzee,
Asante. Unakwenda wapi?
nimeona kulala peke yangu kule chumbani sio vizuri. Mie kuna mtoto wa mtu katokea kunipenda kwa sura yangu hii. Sasa nikawa najaribu kumpigia simu, lakini cha ajabu kumbe simu yangu imeisha na salio. Sasa naelekea hapo dukani kwenda kuchukua salio ili niweze kumpigia aje kuniburudisha, maana tayari hali ya hewa mawingu haya mzee. Sisi wengine tuna mshono.
Lakini si unafahamu mkataba wangu unasemaje?
Mkataba umeandikwa mwisho saa 4. Najua
Na saizi ni saa ngapi?
saa hizi ni saa 4 na dakika 4.
Hauoni kama kuna dakika ambazo zimeshaongezeka?
Ni kweli mzee, zimeongezeka dakika 4. Lakini dakika 4 sio nyingi. Na kwenda hapo duka hilo la nje kwa hapo mbele hapo, nawahi kuchukua vocha, naweka kwenye simu yangu nampigia ili nisilale peke yangu upweke mzee. Najua mkataba wako saa 4, lakini 4 tu kuongezeka 4.
Ni lazima mkataba uweze kufuatwa. Kwa hiyo rudi chumbani kwako.
Sasa kwa nini kanigomea mimi nisitoke nje kwenda kununua vocha? Alafu mzee mbona simuelewelewi huyu? Ya kila kitu nikiongea naye utasikia asante. Asante. Sasa sijui anashukuru nini? Au nasubiri akaenda kulala, ninatoka nje. Nasubiria, najua pale atapigwa na baridi, pale atapigwa na mbu, ataenda kulala. Akishaenda kulala mimi natoka. Mimi ndo naitwa chumvi nyingi. Ali supakui. Nina akili zaidi yako. Wewe nyumba gani? Yaani nyumba Dar es Salaam unapangishwa mwisho saa 4. Yaani una mimi mjinga. Nitatoka.
Kwa kuwa yeye ndiye aliyetegua mtego niliyoutega mimi, basi yeye ni lazima awajibike na adhabu ya mtego niliyoutega mimi.
Sikupingi maamuzi yako, kwa vile ye mwenyewe ndiye aliyekajiingiza kwenye mtego.
Mimi yangu macho tu. Nimekuwa ni mtu wa kupewa amri tu.
Kwa nini tusimuue leo usiku?
Asante.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nahisi kama nimeingia choo cha kike. Najisaidia kwa kujichuchumalia mwenyewe. Ai, bibi, bibi. Ah. Kwisha habari yangu bibi. Ai. Jamani, ndoto gani hizi? Ndoto naenda kuota ujinga mimi jamani, naenda kuota jamani, siku jamani. Karibu mzee Malipula.
Asante. Kutokana na wewe umefika hapa siku ya jana, hautawajibika leo kupewa zamu ya usafi, lakini endapo kesho ikifika, unawajibika kufanya usafi kuanzia mazingira yote haya mpaka chooni. Nafikiri umenielewa.
Mie nimekuelewa sana. Asante kwa kunipa taarifa, nashukuru.
Asante.
Asante. Asante.
Huyo kila kitu asante, kila kitu asante. Mbona kanigelezea mie sasa? Jana hivyo hivyo namwambia mzee shikamoo, asante. Sasa hizi namwambia nashukuru mimi hapa asante kwa kunielewesha, anasema asante. Halafu nilichokiota jana nazidi kuchanganyikiwa. Hapo mzee mwenyewe anaonekana hata shida yuko nomo. Mungu na wauni, Mungu na masela.
Kuna njia mbili ili uweze kufika hapa nyumbani kwangu, Nyerere Road na Kawawa Road. Sasa sijajua wewe umetumia njia gani kufika hapa na huyu mpangaji, na je, watu hawajakuona?
Mambo. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Mimi ni mtimilifu wa akili na nimepitia Nyerere Road. Ile ile alienda kumpiga Idi Amin. Umeona bwana? Huku chini kwa Sheramia huku chini chini katika mashamba mashamba, kama unavyojua one way ile unakuwa peke yako wewe, ame ame. Kwa hiyo hajaniona mtu, na mimi sio mjinga kiasi hicho, nilikuwa makini. Hata wale wanaokatakata miti pembeni, wanaochoma choma mikaa, hajaniona. Kwa hiyo don't worry, relax.
Asante.
Barikiwe.
Asante.
Wale mbona kwenye ndoto ya jana nimewaona wote wale, na kile kifupi kilikuwepo usiku. Sasa hizi kausha. Sasa hizi jamani. Je, machizi ni pangaji mpya mwenyewe nina fujo machizi.
Asante.
Jana nilivyokuwa nahamia nimeingia humu chooni nikajisaidia na kutana toka damu. Mungu Baba, leo nisitoke damu. Ai.
Bana, usinishike hivyo bana.
Taratibu basi, sikiliza, wewe ni halali yangu, kwa hiyo mimi na wajibu wa kushika popote na muda na wakati wowote ule.
Sasa lakini huku tupo chooni bana, mume wangu, lakini mbona hivyo? Subiri basi tutoke.
Wasiwasi wako nini kipenzi? Basi tulia, acha mikono yangu ifanye kazi mara ipasavyo.
Bana, please nakuomba, subiri basi. Subiri basi na wewe.
Come on baby, njoo basi baby.